Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, kama kawaida yetu tupo kwenye sherehe ya dada yetu anafahamika kwa jina la BAA. Kama kawaida ya kituo hiki huwa tunapata mahojiano kutoka sehemu mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wamekuja kusherehekea sherehe hii. Tunaye brother, kwa tutamfahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kakaraka.
Kakaraka.
Ana haraka wala mashaka.
Yaani kaka haraka au kaka haraka?
Kakaraka ana haraka wala mashaka, ana fikra kwenda South Africa, ana fikra kwenda Maka.
Bana, tumekuona hapa kwenye sherehe ya dada yetu BAA. Wewe na BAA kuna undugu wote au ni umekuja tu?
Ndiyo, mimi na BAA tunatoka tumbo moja. Tunatoka tumbo moja, tunachangia baba na mama yani.
Ina maana wewe hapa yani ina maana tunamhusika mkuu ambaye tunahojiana naye.
Na muhusika mkuu kabisa, ndoa tunayo na tunaringa nayo. Asiyelijua hilo anaishi chini ya jua atajijua. Tupo.
Hebu tuambie kwanza, wakati kipindi ambacho umepata hizi taarifa kwamba dada yako atakwenda kuolewa na ndio anaondoka nyumbani kwenu sasa hivi, ulizichukuliaje hizi taarifa?
Kwa kweli sana nilisikia hizi taarifa, nimefurahi ya ajabu. Nilifurahi ya ajabu kabisa. Juu kwa kusema la ukweli, kama mimi kaka, mimi ndo nilianza kuoa mbele yake, lakini yeye hivi amefikia kuolewa kabisa. Bana, nimefurahi sana juu walikuwa wanasema aje dada yako ni mkubwa, haolewi, we umeoa mbele yake vipi? Lula alichukulia kwa kweli kwa inaniuma, lakini kwa napata busara kweli ya kuwajibu vizuri, lakini kwa hivi hayawi hayawi sasa leo yamekuwa.
Bwana, sasa shemeji yetu mmemchunguza kwa leo, mmeamua tu bana aende. Ili mradi kwamba ana hela ipo, mkaamua dada yenu tu aende. Mmemchunguza?
Kwa kweli kusema la ukweli, ndoa inatoka ni kwa Allah. Ndoa inatoka ni kwa Mungu kabisa yani. Kwa kweli shemeji alikuja kwa jambo la kheri, tulimpokea, tukafanya kweli uchunguzi kidogo kama kuhusu afya yangine.
Na familia mpaka na afya mmechunguza?
Afya lazima tuchunguze bana. Hatuwezi tukatizama kwanza kipato, ilikuwa kwa tuchunguze afya, tusije tukamkosa dada yetu hafla bin vupu.
Sasa hiyo afya ambayo mmechunguza ni afya gani? Lakini tunafahamu kuna magonjwa labda mlichunguza. Ni nini afya maana yake nini?
Afya yenye tulichunguza kwanza zaidi ni virusi vya ukimwi, ndio tulianza kwa kuchunguza kwanza, juu unajua dunia sasa ni hatari bana.
Ndio kweli.
Kabisa yani.
Na BAA tunamfahamu kwamba ni mmoja kati ya wanadada ambao hapa mjini anafahamika na amefanya mambo mengi sana. Linapokuja swala la kuoa, kuolewa kwa upande wake yeye imeshangaza wengi. Hebu waambie wale ambao wameshangazwa na dada yako kuolewa, unawaambia nini?
Bana, kwa kusema la ukweli, wenye wasishangai kuona dadangu ameolewa. Lakini tunaweza nikawaimbia kamwimbo kamoja kakugusia tu yale kuhusu yale maneno yao.
Okay, tupe.
Ni watu walimsema sana kuwa kamwe hatolewa, na wengine wakamsakama kuwa kamwe hawatowezana. Ona sasa kwa nguvu zake Allah waliosema haya kutimia, na hivi sasa ni muda mwafaka, walopendana wanakwenda wote, itapendeza tukimpongeza, sio siri wote wamependeza, itapendeza nikimpongeza, sio siri wote wamependeza. Asiyelijua la leo na chini ya jua atajijua. Leo ndo leo, mwenye ana macho azime ya kondoo. Mimi ndo Kakaraka, sina haraka wala kizaka. Nayaongea haya hapa.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, na kama una lolote la kuongezea tumalizie kwa lolote ambalo unajisikia kuongeza.
Lolote le nitaweza kujisikia la kuongeza ni hili hapa. Kitu cha kwanza ndugu zangu, inabidi tu dadangu ameolewa, muache beef, lakini mumuombee tu dua, Mungu amlindie ndoa yake. Mambo yake yaendeke vizuri, msimuombee mabaya, ndoa inatoka kwa Mungu ndugu zangu. Ni hayo tu ndugu zangu Waislamu.
Shukrani sana kwa muda wako.
Kabisa, na mimi nashukuru pia kabisa yani.